Wasanii 20 wanaokunywa pombe Tanzania ni hawa hapa. Wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alianza kunywa pombe kipindi yuko na Wema Sepetu, na hivi sasa Diamond Platnumz anaendelea pia kunywa pombe na huwa anaonekana kwenye sherehe zake za birthday. Mpaka sasa amepewa ubalozi wa kutangaza pombe aina ya Bilea ambayo amepewa bilioni 1 kuitangaza hii, na mara nyingi hii ndio huwa anakunywa kwenye shughuli zake nyingi, hasa birthday party na sherehe. Msanii wa pili anayekunywa pombe Tanzania ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni msanii wa hip hop ambaye starehe yake yeye ni pombe na mademu, na huwa anakunywa sana hasa siku za weekend, lakini pia akiwa na sherehe kwake huwa anakunywa pombe. Msanii nambari tatu ni msanii Fid Q, msanii wa hip hop, naye huwa anagonga vyombo sana. Kama unavyoona nyuma ya background hapo yuko bar na hizo ni chupa za bia. Huwa anapenda sana kujirusha kwa kunywa pombe. Na msanii nambari nne ni msanii Irene Uwoya. Uwoya ni msanii ambaye anapenda kula bata na bata lake nyingi huwa analifanyia baa. Mpaka sasa anamiliki baa yake ambapo huwa anapenda sana kunywa pombe, pombe za gharama zile ndo huwa anakunywa Irene Uwoya. Msanii nambari tano ni Jacqueline Wolper. Toka amekuwa na Harmonize alikuwa anakunywa pombe na mpaka sasa Jacqueline Wolper huwa anapenda sana kutumia pombe hii ya gharama kuweza kujirusha au kujiburudisha kama moja wapo ya starehe yake, huwa anakunywa pombe. Na msanii nambari sita ni Matonya. Matonya naye huwa anatumia pombe hasa hasa akiwa yuko zake anakula burudani, basi huwa anapenda sana kupiga pombe. Lakini pia msanii nambari saba ni msanii Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki naye huwa anapenda kupiga pombe, huwa anapenda siku za weekend kwenda zake bar na kunywa pombe mbili tatu, moja moto moja baridi. Hiyo ni starehe ya Roma. Na msanii mwingine nambari nane ni msanii Harmonize. Harmonize all the way from WCB huwa anapenda kutumia pombe. Hivi sasa yuko na mzungu anatumia pombe, lakini hata aliokuwa na Jacqueline Wolper, Harmonize alikuwa anapenda kujirusha kwa kunywa pombe. Msanii nambari tisa ni msanii Mbosso, ambaye Mbosso baada naye ya kujiunga WCB naye amejumuika na Diamond Platnumz, anakunywa pombe aina ya Bilea. Hii pombe mpya ambayo anaitangaza Diamond Platnumz, Mbosso naye amejumuika kuinywa, anakunywa pombe. Msanii nambari 10 wengi tunamfahamu Masele aka Chapombe. Huyu jamaa maisha yake anayapenda sana, lakini kunywa pombe ni pati ya maisha yake. Huwa anapenda kunywa sana pombe na mara nyingi sana huwa anakuwa amelewa. Huyu hapa Masele, msanii wa Bongo Movie. Msanii nambari 11 ni msanii Wema Sepetu. Wema Sepetu naye huwa anapenda kunywa sana pombe na akivurugwa huwa anafanya vituko sana, na pombe anazotumia ni za gharama, lakini pia huwa anatumia pombe aina ya Kilimanjaro, wengi tunaifahamu, huwa anaitumia. Msanii nambari 12 anayepiga vyombo ni Lulu. Lulu naye siku za sherehe au siku za kujirusha akiwa klabu au bar anapenda sana kutumia pombe. Pombe inampa raha, anajisikia raha duniani. Lakini pia msanii nambari 13 ni Shilole Shishi Baby ambaye yeye pia huwa anakunywa pombe, lakini pombe anayopendelea mara nyingi Shilole ni pombe aina ya Kilimanjaro Premium Lager. Mpaka ilifikia kipindi akapewa tangazo atangaze kwenye bia ya Kilimanjaro Premium Lager kwa sababu ndio bia yake. Msanii nambari 14 msanii Aunty Ezekiel wa Bongo Movie, naye akiwa kwenye sherehe au birthday huwa anapenda kujirusha kunywa pombe, tena pombe ya gari ambayo huwa anapenda kuitumia Aunty Ezekiel. Msanii nambari 15 ni msanii Maua Sama. Maua Sama wengi tunamjua kwa kutokana na hit song anazozitoa na bia yake pendwa kabisa Maua Sama ni Kilimanjaro Premium Lager ambayo ndiyo huwa anainywa, na kuna kipindi alishawahi kupewa hata tangazo atangaze bia ile pale. Msanii nambari 16 ni au star ni Mendes. Huyu ni manager wa Diamond Platnumz, naye huwa anapenda sana bata starehe pamoja na mademu, lakini pia huwa anakunywa pombe aina ya bilea, pombe agali ambayo huwa anapenda kuinywa. Msanii nambari 17 ni Tunda. Tunda mara nyingi sana huwa anakuwa amevurugwa na hata mabwana ambao wanamwacha, so mara nyingi akiwa baa huwa anapenda sana kupiga vyombo aka kunywa pombe na hii tu ili kupunguza mawazo. Lakini ni star nambari 18, huyu ni Pierre Liquid. Wengi tunampata anaitwa mlevi wa taifa ambaye ni anakunywa pombe ile balaa. Yani huyu hapa, huyu anahimiza pia watu wanywe pombe na amepata umaarufu kupitia ulevi wa pombe. Ni star mkubwa sana Bongo. Msanii nambari 19 ni Romy Jons RJ the DJ all the way from WCB. Huyu naye huwa anamiliki baa moja ambayo yeye pia huwa ni mmoja wa wadau wanaopenda kupiga vyombo kwenye baa yake. Huyu hapa anakunywa sana pombe. Na msanii wa mwisho nambari 20 ni msanii Steve Nyerere. Steve Nyerere naye akivurugwa au akiwa na anapiga starehe zake, basi huwa anapenda kutumia Ndovu Special Malt, ndo pombe ambayo anaipenda Steve Nyerere. Hawa ni wasanii 20 wanaokuja.